Na mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Aprili 20 ya mwaka 2023. Somo la leo linasema mpaji wa kila zawadi nzuri na kamilifu. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 145 aya 16. Neno la Mungu linasema, waufumbua mkono wako, wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Rehema ya pekee na fadhili za Bwana zimekuwa kwetu siku zote za maisha yetu, na ulimwengu wote unapaswa kujazwa na sauti za shukrani zikitangaza fadhili na upendo wa Mungu. Mtunga Zaburi anasema, macho ya watu wote ya kuelekea wewe, nawe huwapa chakula chao kwa wakati wake. Waufumbua mkono wako, wakishibisha kilicho hai matakwa yake. Tulipokuwa tumeuzwa dhambini, yeye ambaye alikuwa tajiri wa utukufu alifanyika maskini kwa ajili yetu, ili kwamba sisi kwa umaskini wake tuwe matajiri. Naam, tujiulize nafsi zetu, wawiwani na Bwana wangu? Ukarimu wa Kristo unafanyiwa kazi kila siku katika mwaka. Kila siku anatoa karama zake kwetu. Roho wake Mtakatifu anadumu kufanya kazi, akiivuta mioyo ya wanaume na wanawake na kuiongoza katika kweli yote. Kabla Kristo hajaangikwa, aliwaambia wanafunzi wake wenye huzuni kwamba atawaletea msaidizi mwingine ambaye atakaa pamoja nao milele. Neema ya Kristo imezidishwa kwetu na imetolewa bila mipaka. Vijito vya wokovu vinaendelea kutiririka kwa ajili yetu. Kwa kuzingatia kile ambacho Kristo amefanya na anachokifanya kwa ajili ya watoto wa binadamu, je, hatupaswi kuleta sadaka za shukrani kwake? Je, zawadi zetu zitiririke tu kwetu sisi wenyewe na mpaji wa kila zawadi nzuri na kamilifu asahauliwe? Bwana alisema, wao wanaoniheshimu nitawaheshimu. Hatupaswi kusubiri kutoa sadaka kwa Mungu mpaka tudaiwe. Kazi yake inadai mali ambazo ametupatia kwa amana, na tunapaswa kurejesha sehemu kwenye madhabahu ya Mungu kwa uhuru, kama vile dhabihu isiyo na kikomo iliyotolewa kwa ajili yetu. Hatuna muda wa kupoteza katika kupeleka hazina zetu kwenye benki ya mbinguni. Kwa chochote tunachoweza kufanya, hebu na tusimsahau Mungu. Ikiwa tunampenda kweli kwa moyo wote, tutakumbuka madai yake kwetu. Mungu anataka kwamba tuweze kuwa kama yeye alivyo, kwamba tuige ule mfano wa kujitolea wa Kristo na kuishi maisha ya kujikana nafsi. Kwa maombi, tunapaswa kulizingatia swali hili: wawiwani na Bwana? Je, wako wale wanaomwibia Mungu katika zaka zote na sadaka? Tafuta kufanya hesabu zako kuwa sawa. Usimwachie Mungu wajibu wako kuwa jambo la mwisho kutatuliwa. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni lini Mungu amerudisha kimiujiza pesa ambazo nilitoa kwa ajili ya kazi yake kwa kujinyima? Je, ni kwa njia gani nyingine Mungu hulipa kile tunachomwekea akiba? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji, ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.